Akizungumza na wananchi mjini Bukoba, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali ya ndege hiyo.
Mheshimiwa Rais ambaye alitoa salamu za pole kupitia mifumo yetu ya habari, lakini pia alisisitiza kuja kusema hili mbele yenu. Asubuhi nikiwa Arusha, pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alipokuwa anataka kupata taarifa halisi ya tukio hili, nilimjulisha kwamba niko Arusha na nataka kuondoka sasa kwenda Kagera kuona, naye pia amenituma kuleta salamu za pole kwenu wana Kagera wote kufuatia tukio hili la ajali ambalo pia tuna ndugu zetu wamepoteza maisha. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa niliyoipata pale kwa idadi ya abiria waliokuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa, kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona wanatoa mizigo tu ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua nani ni nani, nani ni nani na ni wa familia ipi, ili pia baadaye tutoe taarifa kwa kueleza na kwa majina yao. Itarahisisha pia hata jamii husika kutambua ndugu zao.
Baada ya hapo hali ya hewa ilikuwa ni ya ukungukungu, akawa ameingia kama anaingia airport, lakini baadaye akakata kona ndio ikaenda ziwani.
Lakini baadaye nikaona ameihamisha, lakini ndege imekuja kwa spidi kali, akaihamisha akaielekeza karibu na uwanja wa ndege, lakini kabla hajafika uwanja wa ndege akawa ameizamisha majini. Mimi mwenyewe na jamaa mmoja tulikuwa pale tumesimama, nikahusika kwenda kuokoa, nikamwambia, nikafungua store yangu, nikatoa mashine, nikafunga kwenye boti, tukaanza kwanza kutoa watu.